You can read it for them.
Okay.
Ako peke yake, wakashikana na huyu mwingine, wakaanza biashara kubwa, na sasa mnataka kuajiri watu wengine wangapi?
Very good.
Wengi zaidi.
I kept my record.
Wanataka wengi zaidi, wapigieni makofi.
Nilikuwa nimejipanga siku kama ya leo ningekuwa hapa.
Pigieni makofi. Hawa ni watu wanaitwa Nyoterians.
Nikaeka hadi yes.
Ati wanaitwa nini?
Okay. I can read it there or
Mtu ambaye amepata pesa ya nyota, yeye anakuwa nini? Nyotarian. Sijui ni Nyotarian.
you can read it for them. Okay.
Wa Ududu Gang, asante sana.
Amenipatia kibarua nitafanya basi.
Pia vile vile tuko na wengine hapa hivi karibuni hapa, na nyinyi mtueleze mnafanya kazi gani, mnaendelea namna gani, na mjue ya kwamba ukiangalia pale nyinyi sasa mnaonekana Kenya nzima.
Isikuwe ni mimi najisemea. Kuajiri watu wengine wangapi? Very good. I kept wengi zaidi, wapigieni makofi. Siku kama
Watu wa Tana River mpo? Watu wa Lamu mpo? Kilifi mpo? Sasa ninyi ndio mnaonekana na Kenya nzima. Endelea dadangu, nieleze ulikuwa unafanya nini, pesa ulitumia namna gani, unaendeleaje, umeajiri watu wangapi? Endelea basi, tueleze.
Asante katibu. Kwa majina naitwa Martha Muthoni, nimetoka katika kaunti ya Lamu, Lamu Magharibi. Kabla nyota yangu haijang'aa, mheshimiwa, mimi nilikuwa namsaidia rafiki yangu ana duka ya kuuza chipsi, viazi karai.
Wewe ulikuwa umeajiriwa kazi hapo.
Sasa nikagundua kuwa kuna mama wanakuja pale wanasema usiniwekee viazi pilipili, niko na kiungulia siwezi kula.
Ehe.
Unapata mama amekuja pale, nikiangalia hali yake ya nywele si mzuri, haipendezi. Sasa nikafikiria ni vipi naweza fanya. Nikaona nikitengeneza mafuta ya nazi itasaidia yule mtu ambaye ako na ugonjwa wa ulcers, akikunywa ile virgin coconut oil pure, akikunywa ile ugonjwa itamuishia na ataweza kukula zile viazi bila shida. Ile mafuta pia ukiiboresha zaidi, akipaka ile nywele yake itakuwa nzuri zaidi.
Sasa ukaanza kazi ya
Ndo nikaanza kuuza mafuta ya nazi ambayo ni virgin coconut oil.
Virgin Coconut Oil.
Ambayo
Mnasikia huyu anauza nini? Virgin Coconut Oil. Ehe, endelea.
ndio ile ambayo haijawekwa kemikali yoyote.
Ambayo haina kemikali.
Ndio. Kwa hivyo nilipopata ule mtaji wa 22,000 ambao hapo ndo nyota ikang'aa, ambayo 3,000 pia nikaekewa katika akiba, nikanunua chupa.
Aha.
Unajua sasa nilikuwa nauza na zile chupa za maji. Sasa nikanunua chupa zile nzuri za kuweka mafuta, ile ambayo ni nzuri ambayo inapendeza, nika brand na sasa nauza.
Aha. Ah, sawa.
Sasa leo
Sasa brand yako inaitwa nini ya mafuta?
inaitwa Rembeka na Muthoni.
Rembeka na Muthoni.
Ndio.
Asante sana, waje tusikie sasa rafiki yako pia vile anaendelea na kazi. Haya, tueleze.
Asante sana. Kwa majina anaitwa Bwana Leonard, mimi ni mkazi wa Kilifi South Constituency, Chonyi Sub County. Kabla nipate pesa za Nyota nilikuwa nimejiajiri, ninafanya kazi ya cyber cafe. Nilipopata pesa ya Nyota 22,000 ilinisaidia sana kupanua biashara yangu. Niliweza kununua mashine za kinyozi na nikaweza kuajiri mwenzangu. Yule mwenzangu.
Ah, kwa hivyo wewe sasa unaajiri watu kazi.
Yes sir.
Wewe ulikuwa mtafutaji kazi, sasa wewe unaajiri watu kazi.
Yes sir.
Mnaona power ya nyota? Mnajionea nyinyi wenyewe. Haya, endelea basi.
Kufikia saa hii biashara yangu inaendelea vizuri na ninaweza kuwekeza katika ile kidogo ninayopata kutokana na biashara yangu. Mfanyikazi wangu anaitwa Provaz, mahali ulipo nakupenda sana kwa kazi nzuri unayonifanyia, na naomba vijana wenzangu tafadhali tuweze kusave ile kidogo tunapata katika haba haba.
Asante.
Na pia asante sana Your Excellency sir, mahali ulipo baba wa taifa, tunasema huu mradi ni ukweli, na ningeomba tukitoka hapa tuelekee Singapore wote. Asante sana sir.
Haya, makofi, makofi, makofi.
Pia mimi nikimalizia, mheshimiwa, nashukuru sana rais wetu kwa sababu kama si huu mtaji wa Nyota na
Haya, haya. Unamwambia nini rais? Kwa sababu wanasikiza hii maneno tunasema hapa, unamweleza nini wewe mwenyewe?
Mheshimiwa Rais, mimi kwanza ningesema asante sana kwa kuwezesha vijana. Umeonyesha kwamba unapenda nchi yako na nchi ambayo inapenda vijana ni nchi ambayo itaendelea zaidi katika siku zijazo. Kwa hivyo asante, na pia uendelee zaidi kuendeleza vijana. Asante.
Ah, very good. Asante sana. Haya, tueleze jamani, tueleze kazi yako basi. Sasa wewe ni mara ya kwanza ama sasa umeshapokea ama utapokea mara ya kwanza? Haya, weka, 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 weka. Hii ni mara yako ya kwanza.
Naam.
Wewe sasa unafanya nini na hii pesa, kwa sababu utapata leo? Si rais anakutumia leo. Utafanya kazi gani? Utaanza wapi? Tueleze hiyo. Mnamsikiza? Haya, inafanya, endelea.
Mimi hii pesa,
Na unaitwa nani? Jina lako ni nani?
mimi naitwa Alichengo, mkazi wa Kilifi South, nakaa Mtwapa. Na nikipata hii pesa, miaka hii ni mara yangu ya kwanza.
Mimi natengeneza simu.
Thank you. We are here in Laikipia cluster. We have Samburu, Isiolo, and Laikipia. As you all know, the president is in Nairobi, and we have seen and we have heard him talking to some of the beneficiaries. This is happening all over the country. We have seen His Excellency, the Deputy President in Nakuru. We have seen PCS in Kakamega and other CSs all over. And this is a historical day where we are dealing with NYOTA Cluster 2. We have seen those who received Cluster 1, the first tranche. We have seen poultry farmers. We have seen cyber business and many others. And we have had great testimonies. And we have a few people here who we are going to continue hearing their stories. Welcome, Madam. Where is the microphone? She's one of the beneficiaries, and she's going to tell us her story. Tell us your name.
Kwa majina ni Stella Lesilo, nimetoka Samburu County, Maralal.
Stella Lisilu kutoka Samburu County, Maralal. Tueleze mipango yako na congratulations kwa kupata hii tranche.
Mi nilipata phase 1, sasa ndio naelekea phase 2. Phase 1 ilinisaidia kama mwanabiashara. Mi nilikuwa na business ya kushona sweta na uniform. Sasa pesa ya Nyota ilinipata nikiwa naendelea na biashara yangu. Vile nilipata nikiwa naendelea na biashara yangu, niliboost na hiyo 22,000 mahali yenye ilinikutia.
Asante sana Stella, mumesikia biashara yako imeimarika, unashona sweta na uniform. Kwa hivyo mipango ya tranche 2 umepanga vizuri?
Nimepanga mzuri.
Ya, tunakubariki na biashara yako iimarike. Tubariki Stella, watu wetu. Asante sana. Yes.
Mimi naomba niongee na president dakika 5.
Tutatengeneza kwa sababu mitambo haijashikana saizi, ikishikana tutakuita.
Asante.
Stella anataka kuongea na His Excellency the President. Amefurahi sana. Tueleze jina yako mami.
Naitwa Barwako Ibrahim, natoka Isiolo County, Kulamawe location.
Tuambie juu ya biashara yako. Ulikuwa tranche 1, vile ilienda?
Mimi pesa ya kwanza nilipata, the first tranche nilipata, niko the second. Na hiyo ya kwanza ilinisaidia sana. Ilinisaidia sana, ili boost business yangu. Kwanza mimi nauza maziwa ya ngamia. So na transport kutoka Kulamawe mpaka Isiolo inaenda Eastleigh.
Maziwa ya ngamia. Yes. Imeimarika namna gani?
Imeimarika, inanisaidia. Sasa hiyo zamani ilikuwa inakuja mpaka Isiolo.
Yes.
So sasa inafika mpaka Eastleigh. Inaenda huko.
Well done. Na ile mafunzo ulipata imekusaidia?
Hiyo mafunzo ilinisaidia, hiyo BDS training ilitusaidia sana na MSEA. Hawa watu walitusaidia sana.
Wow. Na mipango kuendelea hapo mbele?
Tuko na wao vizuri sasa hii pesa walimtupea rais alitusaidia sana. Rais alitusaidia, tunamshukuru sana. Rais tunakushukuru. Mahali upo, we ni tuta. Na hii MSEA, hiyo business, hiyo training walitufunza juu ya business sana. Kwanza mimi sikuwa najua business vizuri, lakini vile walitufunza MSEA na hizo BDS walitusaidia sana. Mimi binafsi barua yako ilinisaidia sana.
Asante sana. Na anashukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu amepata biashara yake, maisha yake imebadilika, na hii ni game changer. Tunakukatia mema.
Nataka niambie rais, najua kuna ngamia alipewa huko so nini Wajir. Nataka anunue maziwa ya ngamia kwangu sasa.
Sisi tutanunua maziwa kwako. Asanti sana Barako. Kuna mwingine? Na hapa tuko na mkulima wa mbuzi, wacha atueleze jina na vile kulivyo.
Kwa majina naitwa Sarino Edwin Lekanapa.
Mimi nimetoka Samburu East, sehemu inaitwa Wamba West. So kwa hii mradi wa Nyota ilinisaidia mimi sana, kwa sababu nilikuwa nadhania ni kitu ya uongo. Unajua sisi vijana tunapenda kulegeza kamba sana, hata ukijaribu kuelezea.
Okay, thank you very much. We are here gathered in Ihura Stadium, Murang'a County. We have the cluster for Kirinyaga, Murang'a, and Nyeri. And the beneficiaries arrived very early. The climate of expectation is huge, and we are waiting for the program cash transfer. Beneficiaries are ready. Wamefurahia sana hii program. We've already spoken to several of them, and I can then bring in one of the beneficiaries. But I want to say that there is huge expectation for this particular program, and His Excellency has received a lot of accolades from Ihura Stadium. Tuko sawa, tuko gangari, tunangojea Nyota. Wanayouth hoye! Wanayouth hoye! Mnangojea kwa hamu mali ingie, rais akuje on board alete hii pesa, na tunaweka kwa biashara. Pesa ni ya kujenga biashara, kuinua biashara. Asanteni sana. Hebu nionyeshe tuko sawa na hii program. Nyota ing'are na iendelee. Thank you. Wapi huyo? Maybe Valentine. Karibu Valentine. Hey, na hiyo longi aki, si tutaongea kando eh? Karibu. Hey, girl, you are beautiful bwana. Okay.
My name is Valentine Makena. I'm from Kenol, Murang'a County. Okay, mi nafanyanga kazi ya salon. Hii ni second tranche. I'm a beneficiary. So the first tranche nikipata, nilikuwa na salon but sikuwa na the nail part. Sikuwa nafanya nails. I had the skills but sikuwa na equipment. So after I got the money, that is 25,000, 3,000 savings and 22,000. So nilinunua UV machines mbili, drills, ombre machines na gels.
Hizo ziko in place.
Ziko.
Biashara customers wameongezeka.
Yes, niliweza employ. I have one permanent employee and two casual workers.
Two casuals employed and one permanent employee.
Yes.
Congratulations. And you are expecting today another transfer. What will you do with it quickly?
So far, I'm so much into doing lashes.
Lashes, hii ya macho hii.
Yes.
Hii ya kupimia.
Kia ka passion kameshift hiyo side. So, nilikuwa nataka kuchukua the lash bed.
Yes.
The lashes and lash equipment.
So you already have a plan in place for the money that you get today.
Yes, Yes.
Within what period will you invest into the business?
Na si leo. Aya.
Leo. Oh, ukitoka hapa ni kwenda.
Si ndio?
Okay, very good. Si utaniambia hiyo kona iko wapi?
Ai, lazima.
Umesema ni Kenol?
Iko Kenol kwa DC.
Unajua mimi siko mbali sana na Kenol.
Kenol kwa DC.
Utanifanya mteja?
Lazima.
Lazima. Utanitafuta. Na unaona hata gavana wa Iguru ako area. Si hata yeye anaweza kuwa mteja.
Akuje.
Hata ma PSs wako na mfuko kubwa sana hawa hawa mama na maua, hawa tuwe customers wako, si ndio?
Wakuje wote. Hata tulikuwa na PS.
Tujenge biashara. Next. Thank you. Asante sana. Thank you.
Next, Justin Gitahi.
Kijana, harakisha. Gitahi, harakisha. Sasa. Hey, how old are you?
I'm 19 years.
19 years.
Yes.
You know this program is for between 18 and 29.
Yes.
Uko smart. Endelea.
Yeah.
Tuambie wewe ni nani?
Yes. Yes.
Talk.
My name is Justin Gitahi.
And you know you are in the studio, national.
Yes.
So talk. Your best time now.
Okay. My name is Justin Gitahi.
Yes.
Nyeri County. Hii ndio mara ya kwanza kupata hizi pesa.
Volume.
Nimepanga kupata Fungua biashara ya mutumba. That is in Nyeri County. Na pia I hope itakuwa kubwa.
Do you have a shop in Nyeri County?
No.
This is your first time?
Yes.
Oh, this is the first time tranche.
Yes.
You are not in the first tranche?
No.
Oh, excellent. Congratulations for coming on board.
Thank you.
Tutakufuatilia.
Yes.
Na training umefanya?
Yeah.
Okay.
Yes.
Very good. Asante.
Tumpigie makofi jameni.
Yes.
Huyo mwingine ni Cleophas Ouma from Nyeri County.
Cleophas.
Hello.
Yeah, hi.
Hi.
Asante.
My name is Hapana.
Nataka kunipimia 18? Okay.
Asante sana Wakenya, tunashukuru kwa ile program.